Majira ni 12 ikiwa ni Afrika ya Kati. Namuona ndugu yangu Jide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA, big up sana. Dieudonné Butoto, namuona pia Selemani. Aha, asante sana kwa michango yenu yote ambayo mko nafanya kwa ajili ya bwana harusi mtarajiwa. Invitation zote ambazo zimetoka na wale ambao pia bado hawajatoa invitation zao, jamani, shughuli itafanyika tu. Shughuli yangu itafanyika, itafanyika tu, wala msiogope bwana. Namuona pia Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine. Dieudonné Butoto bwana, Dieudonné Butoto bwana, Dieudonné Butoto bwana. Namuona pia Asokolo Ayeba, Mashaka Ayamba, Kizabe Ayeba na bila kumsahau pia ndugu yangu Asimwe Baguma Samuel, Manuel Mwangombe, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Asani Ramadhan, na wote ambao wako wanasikiliza Baraka1 TV kutoka Australia. Tusikize wananchi bwana, wana mitazamo gani?
Jambo kaka Rajabu. Nami nasema pole yote yenye mlipitia Uvira jana. Basi kama ungali mzima, tunashukuru Mungu. Juma sasa yenye ililia Uvira inatupatia wasiwasi, lakini naamini Mungu alikuchunga. Asante, nilipenda niwapongeze kwa yote yenye ilitokea jana. Hatuna cha kufanya, tulishapoteza watu basi, na venye viko wangali wazima, tunashukuru Mungu. Kaka Rajabu, si mie kweli minasemaka ndio kwenye muko samwa munaamini FARDC, lakini mie siamini yake FARDC. Ile wakati yenye FARDC likimbiaka na wangali na ile udhaifu ya kukimbia, mungilichapaka FARDC kama hivi vyote havitokei. Lakini ile kuishi na ba FARDC sa vile wandugu, sa vile jeshi ya taifa, njo hivi vyenye viko vinatokea. Mie tu shauri yangu, juu mi najua unaongeaka na wazalendo, pengine we uteza zarau shauri yangu, lakini kwangu mie peke kumawazo yangu kaka, ni kukuwa tu makini na FARDC, musiamini na musitumaini juu ile FARDC haikwake FARDC, bale ni ba M23, ni equipe d'avance ya M23. Tena nishaka kuambia hivyo. Sasa ni kuishi nabo kwa akili, musibaamini na musikwe nabo fasi moya. Juu mukiamini ile FARDC mutalamukaka siku moya ile FARDC libazingira na inabapiga na inaua watu. Njo ile tu kaka yangu, ile haikuwe jeshi ya taifa, bali ni waasi. Kwanza sheni kuregretter kwa ile resistance yote yenye bawazalendo balifanya.
Jambo mzee Rajabu, habari mchana wa leo, mnalamuka salama? Pole na Yanga na shida mnaikutana nayo jana. Mzee Rajabu, neno tutazungumzia ni kusema nini? Tunashikiaka ba journaliste ya UDPS Kinshasa, bale ba mangala mangala banasemaka mutu iko mieux informé ni président de la République, mutu iko mieux informé ni président de la République. Ni kusema mambo yote tangu sauti ya kwanza selon ba journaliste ya UDPS ya Kinshasa, ba mangala bale ba fanatiste, ba egoïste, bale ba propagandiste, ni kusema ana mtu wa kwanza mwenye anakuwaka napata habari ni rais. Sasa kama njo wa kwanza, manake ni kusema mtu wa kwanza kudéclarer Uvira ke abapende Gasita ni rais njo alikuwa mtu wa kwanza kujua.
Selo bale ba propagandiste baki alishaka tuwekea bakutuconvaincre tubapermettre ta ya bokupuriri pays. Mambo ya Uvira ya kwanza ni yeye aliyua. Sasa hii semaine yote siku 7 inapita, alianza kuchunga nini kurésoudre ile au ni damu ya bale bakongole ba ile na mwangika mule Muvira njo bali mulomba mu franc-maçon ubie kankari na mobiai. C'est pourquoi alishindwa kurésoudre ile cas. C'est pourquoi alishindwa kunini rôle ya ministre wa défense na ministre wa affaires intérieures, rôle yabo ni nini? Ile tushie tulibachakuliaka kubaweka pale, rôle yabo ni nini? Kama bale balishindwa kwenda kurésoudre ile problème avant damu ya batu imwangike Muvira, ni mambo mwe natufanya très enragé, ni mambo mwe inatukasirisha sana. Inaonekana saa mumonde mujima damu ya bakongole njo inakuwa simple plus que bonjour. Damu ya bakongole inakuwa simple plus que bonjour. Tunaumia sana. Sawa, ile ilikuwa mission ya Tshilombo iko bien réalisée. Juu ya nini? Yenjo alimtuma Sylvain Ekenge aseme biko na soutenir. Est-ce que ni Sylvain Ekenge ye mwenyewe? Sasa Sylvain Ekenge alisema vile vilitoka mkinywa ya Sylvain Ekenge ubie vilitoka mkinywa yake mwenye kusoutenir bafutron baincapable na ye na Judith Suminwa, bambiancer basula baincapable balifunga Kabunda juu ile mambo ile kubambia ke ba incapable à la tête du pays, balifunga Kabunda. Sasa bile biko na jitémoigner leo ni binini? Aina paka bile nini Kabunda alisema tona mbele je bakongole.
Bobiko na
Anaonaka akasema mambo mubulevi inatokaka mbichwa bakongole binabakiaka. Na sa anashindwa kubiréaliser binamururiria yeye mwenyewe. Anabakia bubu. Ile teko mulevi wa champagne.
Hamjambo Wakongomani wenzetu, hamjambo popote mulipo wazalendo. Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwalinda.
Ndo.
Ila jamani, tumeshaingililiwa, tumeshaingililiwa. Tulikuwa tunapiganisha tukasema nchi yetu haitaenda, haitaenda. Na mimi nimeshaamini sasa, kumbe Tshisekedi ni M23, na wenyewe walikuwa wanatuandikia hivyo, wanatuambia presida wenyu ni M23, hamutaki kukubali. Tukakuwa tunapinga, kumbe ni umoja na hizi maadui. Na mimi ningeshangaa jinsi Goma na Uvira, Goma na Bukavu ilikamatwa na hakuna hata kusema hakukohola hata watu wanauliwa, hana susi iko tu kimya. Maituri huko kote, fasi ingine huko kote, Mawalungu huko kote, watu wamechinjwa, watu wamedumbukizwa mawese, watu wamefanyiziwa kila kitu chochote kile, hakukohola hata kitu. Kumbe anajua byenye iko anafanya. Kumbe inchi alishauzisha zamani bila shie kujua.
Jambo jambo Rajabu, na pole sana na kazi ya mchana wa leo, pole sana na maandamano ya Uvira. Tunashukuru kwa sababu ungali mzima na uzima. Mungu wa mbinguni asifiwe sana. Jambo moja nilitafuta kusema ni kwamba unaona sisi Wakongomani tuko na shida na shida ambazo tuko nazo. Kongo haina kiongozi, haina gouvernement papa, haina gouvernement. Na kitu kingine inafaa kuelewa ya kwamba tunajuaka banilotiki benye bako mu Sud Kivu na Nord Kivu na benye bako mu Ituri, lakini hatujuake banilotike benye bako mu ma province za Kinshasa kule Mabandundu, Maequateur, Makananga, Makasai Oriental, Occidental, Kule kote ni banilotike mtupu banayala kule. Kama ulionaka Obedi Rubasira anazamilia Kasai, alienda kwa ndugu yake. Sasa hii ni shida ambayo tuko nayo katika Kongo. Vitu vyenye vinatusumbua mpaka leo ni fanatisme. Mwenye anakuya tunasema ni Mkongomani, mwenye anakuya tunasema ni Mkongomani. Mkongomani hakuwake na hali ya uchambuzi wala ya kuchunguza huyu ni nani ninayefanya ushabiki juu yake, ninayefanyizia kampanye ni nani, hatujuwake kile kitu. Na hivi ndio vinatufikisha kwa hii probleme yenye tuko nayo leo. Unaona leo hii unaona kama Kasita kusudi wamufikishe Bukavu, si kwamba gouvernement yote haikuakorde kile kitu, walijua, hata na rais alijua. Papa hawezi tuconvaincre aseme mtu kama vile generale anaweza kushuka Muuvira bila rais kujua, haiwezekani. Juu banajua msimamo wenye kwa Uvira pour le moment, wanajua gisi batu ya Uvira njo balijenga ukuta kutuma M23 isipite isikamate Kalemie, wanajua ikile kitu. Gouvernement walikuwa wanajifunza tutafanya nini kusudi Uvira nayo ianguke, kusudi hii mpango yenye tulipangaka itimilike. Wakaona kama hakuna uwezekano mwingine hivi, antuka bazalendo wamekuwa na msimamo mkali kule koteza juu za Minembwe kule, tufanye iwezekanavyo tushushe Kasita afike Uvira. Satafika Uvira, kitu cha kwanza ametrize ile vita yenyiko kule yulu, basigombanishe tena bale ba Red Tabara basibagombanishe tena. Ile ni plan gouvernement central inajua tangia rais, ministre wa Sena, sijue ba president wa parlement, bale ba premier ministre banajua hii kope yote, banaijua moja kwa moja. Hakuna mwenye anaweza kukulapia aseme walivifanya na hatujua, hakuna. Ministre wa defense alienda kusema vyenye walimwambia fanya hivi gisi tunasema, na ndio maana uliona Kasita anakanyanga Uvira, si kwamba hawakujua hii shida yenye iko Uvira pour le moment. Batu ya Uvira wanaweza kufa leo, wanakufa kesho. Gouvernement central ndio inawauzisha kusudi nabo bakufe, kama vile Bukavu balikufa, Goma balikufa. Ile kitu inafaa kuelewa kama njo vile mambo iko bo. Neno lingine la pili, Rajabu, nakumbuka siku moja nilikwambiaka mimi ni mzaliwa wa Ijwi, siko mgeni wa Ijwi, lakini nilibambiaka kama Ijwi haikuwake na ulinzi, Ijwi haikuwake na ulinzi. Juu ya nini? Ijwi Nord hakuna ulinzi, Ijwi Sud hakuna ulinzi. Na nikawambia Ijwi Nord na Ijwi Sud kuko pori katikati yenye naweza kupitia amo ba infiltre, banapita na mabote banavuka banaingia Kalehe wala wanaingia Nyabibwe. Nikasemaka ile neno batie ulinzi Ijwi kabla habaya kamata Ijwi. Na njo ile wakati balikamata Goma, nilisemaka na njo banakamata Goma, nikasema batie ulinzi Ijwi hivi Sud Kivu haianguka, bakamate ulinzi batie pale Ijwi. Hawakutiaka. Leo kesho utasikia wako wanatukana watu ya Ijwi waseme ni Banyarwanda sijue nini nini nini. Mtu wa Ijwi hana la kusema tangia zamani. Kabila ile pera aliingiaka, wakati aliingia basoda walitokaka Rwanda bakakamata Ijwi yote mzima, njo bakafika Nyabibwe.
Bakafika Nyabihu. Sasa mtu mwenye iko katikati ya mai iko na neno la kusema juu ya soda mwenye ameingia basi.
Yes, huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka B1 TV. Mengine saa 12 kwenye Habari za Moto za asubuhi. Chao chao.